Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya stori ambazo zinaendelea hasa hasa kwenye tasnia ya masumbwi ni kuhusiana na pambano la Selemani Kidunda dhidi ya bondia Asmahel Welem, bondia kutoka Afrika ya Kusini. Na sasa maandalizi yanaendelea na kila kitu kimeshakaa sawa. Tunasubiri tu kuona namna ambavyo wakali hawa wawili watakavyokutana ulingoni mwezi Machi mwaka huu. Nazungumzia tarehe 1, pambano ambalo litakuwa na msisimuo wa aina yake kwa kila mmoja kutamani kuona kiwango kipya kutoka kwa Jini Makata Selemani Kidunda. Sasa rasmi Selemani Kidunda dhidi ya Asmahel Welem watapigana Machi 1 mwaka huu pale Dar es Salaam, pambano ambalo litapigwa raundi 12 kuwania ubingwa wa WBF Intercontinental anaoshikilia Asmahel Welem baada ya kumchapa Twa Kasim Kiduku. Ilikuwa tarehe 29 ya mwezi Julai mwaka jana 2023, pambano ambalo lilipigwa jijini Mwanza katika ukumbi wa Malaika kama ambavyo taarifa ilivyokuwa. Sasa kwenye maandalizi ambayo anayafanya Selemani Kidunda, ameweza kuachia video fupi akiwa gym anafanya mazoezi ya kasi kwelikweli, huku akiwaambia mashabiki zake yajayo yanafurahisha. Kwenye hiyo posti ambayo ameiweka, watu wameweza kumshauri Selemani Kidunda afanye namna ya kuweza kutafuta sparring kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu anaamini ya kwamba kuna vitu vipi atajifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Yes, mdau amechombeza amesema kwamba uchezaji wa Asmahel Welem ni wa ufundi sana, kwa hiyo ni moja kati ya mabondia tishio hasa wakija kucheza katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu matokeo ya awali tulishashuhudia kwa Twa Kasim Kiduku. Kwa hiyo anaamini ya kwamba mchezo huu dhidi ya Selemani Kidunda huenda unaweza ukawa na changamoto kwake, na kumshauri sasa aweze kutafuta gym ya Hassan Mwakinyo pale Masaki, Dar es Salaam, aweze kujifua kwa uzuri kuelekea kwenye mchezo huu. Selemani Kidunda ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwenye rekodi mbalimbali, na tunafahamu mwamba huyu ana rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 10 akiwa ameshinda 9, hajapoteza hata pambano moja, wakati huo akiwa na sare moja, na wastani wa kushinda mapambano hayo 9, manake 7 ameshinda kwa KOs. Yes, kwa upande wa Asmahel Welem, yeye ana jumla ya mapambano 7, ameshinda 7 yote, wakati huo matatu akishinda kwa KO. Kwa hiyo hana pambano lolote ambalo amelipoteza. Kiu ya kucheza na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania kwa Asmahel Welem ilianza baada ya kupata matokeo mazuri kutoka kwa Twa Kasim Kiduku. Kwa hiyo akawa amekuwa na shauku ya kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini mwisho wa siku sasa anaangukia kwa Jini Makata, pambano ambalo anaenda kutetea taji ambalo alimvua Mtanzania Twa Kasim Kiduku. Kwa hiyo of course itakuwa pambano zuri sana na litakuwa na ufundi wa aina yake kutokana na namna ambavyo mabondia hawa wawili wote wametokea kwenye ukuaji ule wa ngumi za ridhaa. Nazungumzia amacha. Kwa Selemani Kidunda ametokea huko, tunafahamu historia yake kwa ufupi, japo nitakuja kukusogezea hapa makala ndefu sana ikimuelezea Selemani Kidunda. Lakini pia kwa upande wa Asmahel Welem, naye ni moja kati ya mabondia ambao walikuwa wamepitia kwenye ngumi za ridhaa, nazungumzia amacha. Kwa hiyo wanaenda kukutana mafundi. Yes, kila mmoja akiwa na matokeo ya ushindi kwenye game zake za mwisho tangu wakutana na wapinzani wao. Tunafahamu kwa upande wa Selemani Kidunda aliweza kumchapa bondia kutoka DR Congo na mzungumzi Eric Kapia Mukadi, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka jana 2023. Lakini pia ana mfululizo wa kupata matokeo kutoka kwa bondia mwingine Mkongo Eric Tishimanga Katompa mwaka 2022. Waliweza kurudiana mwezi wa 7 pale Majimaji Songea. Lakini tunakumbuka pambano lake la kwanza kukutana na Mkongoman Katompa lilipigwa mwaka 2021 Desemba 26, na kwenye pambano hili ndio ambalo limempa rekodi ya sare Selemani Kidunda. Kwa hiyo sasa watu wamemshauri akapata nafasi ya kucheza sparring kwa ajili ya kujiandaa kwa uzuri kwenye jimu ya Hassan Mwakinyo, lakini pia akipata nafasi aweze kucheza na Hassan Mwakinyo sparring, kwa sababu Hassan Mwakinyo alishafungua milango ya sparring kwa mabondia wa ndani. Tena aliweka wazi kusema kwamba kwa bondia yote ambaye anataka kucheza sparring kwenye jimu yake pale Masaki, yuko tayari hata kumlipa raundi moja shilingi 500,000. Lakini sasa kwa ushauri ambao amepewa Selemani Kidunda, sio kwamba apate pesa, bali akapate uzoefu na namna ambavyo akaongeze maarifa ili aweze kumkabili huyu Asmahel Welem ambaye wakati anacheza na Twa Kasim Kiduku alionyesha ufundi wa hali ya juu. Kwa hiyo maana yake sasa ni bondia mzuri ambaye anaenda kukabiliana naye.
Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bingwa wa WBO Africa. Tunafahamu pambano ambalo alicheza mwaka huu tarehe 27 Januari pale visiwani Zanzibar ndilo ambalo limempa ubingwa huo, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao wamepata tuzo ya kuwa mwanamichezo bora mwezi Januari, tuzo ambayo imetolewa na chama cha waandishi wa habari za kimichezo TASWA. Kwa hiyo ni moja kati ya mabondia ambao wana mafanikio, na mimi naamini kwamba akicheza sparring na Hassan Mwakinyo kuna vitu vingi sana ataviongeza. Lakini sijajua wewe kwa upande wako ulikuwa una ushauri gani kwenye hili wazo la kusema kwamba Selemani Kidunda akapate sparring kwa Hassan Mwakinyo kabla ya kwenda kukutana na bondia huyu kutoka Afrika Kusini tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Tukutane hapo kwenye comment tukilijadili wazo la mdau.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.